Usimamizi wa uchaguzi wa tarehe 27 Novemba 2024. Baraza la Maaskofu Tanzania tunasisitiza kuwa uchaguzi pekee unaoheshimika ni ule unaoendeshwa kwa misingi ya uhuru, haki, uwazi, kutopendelea upande wowote. Uchaguzi unaoheshimu ukuu wa mamlaka ya wananchi juu ya viongozi wao wanaopatikana kwa njia za kura. Tunasisitiza kuwa TAMISEMI ina jukumu kubwa la kufanya na kuhakikisha kuwa zoezi zima la upigaji kura linafuata misingi ya demokrasia na kuwa wale tu walioshinda kihalali ndio wanaopaswa kutangazwa kuwa ni viongozi halali wa maeneo husika. Tunasisitiza tena kwamba wasimamizi wa uchaguzi lazima wasimamie uchaguzi kwa misingi ya haki, wasipendelee chama chochote kwa namna yoyote ile. Ukiukaji wa matakwa ya wananchi upelekee kuwa na viongozi wasio chaguo la watu. Kiongozi anayepatikana kwa mabavu, kwa uongo, kwa kutangazwa bila kupata kura nyingi husababisha kutokuaminika na kukiukwa kwa misingi ya demokrasia. Ukitumia nguvu na ulaghai katika kupata kiongozi, kiongozi huyo lazima atumie nguvu na ulaghai kuwaongoza watu. Ukitumia nguvu na ulaghai katika kupata kiongozi, kiongozi huyo lazima katika kipindi chake chote cha uongozi atumie nguvu na ulaghai kuwaongoza watu. Sasa huyo kwa kweli sio kiongozi na hastahili kuwa kiongozi. Na hiyo pia ni kukosea heshima taifa na kuwakosea heshima wale ambao wanahusishwa katika mchakato mzima wa uchaguzi. Sasa kuna sababu gani ya kusema tunafanya uchaguzi alafu tunatumia uongo, tunatumia ulaghai, tunatumia nguvu? Na viongozi wa namna hiyo wakati mwingine tusishangae hata baada ya kuchaguliwa wasipofika kwa watu, kwa sababu wanaona hawana thamana ya kuwaongoza watu wahusika. Kwa hiyo kimsingi, kwa miaka 5 ya uchaguzi ambao umemchagua kiongozi, ni kama unawaacha wananchi hao hawana kiongozi. Ingawa jina lipo, ingawa yupo, lakini kwa sababu hana thamana ya uongozi, mtu huyo hutashangaa kwamba kwa sababu anakosa yale mamlaka, anakosa ile thamana ya watu, hata asipoonekana, asipotokea kwa watu, tusishangae. Maana yake nini? Kwa sababu ya ubinafsi wa watu wachache, kwa sababu ya watu wachache tu kuwa na kupenda ile uroho wa uongozi, wanaadhibu kundi zima la watu kwa kumweka mtu wao wanayempenda. Kwa hiyo tusitengeneze jamii ya ulaghai, tujenge taifa ambalo linalelewa katika ukweli na linafanya kazi katika ukweli. Mungu wetu hadanganyiki wala hadanganyi, na angependa sisi watu wake tuishi katika misingi ya haki na ukweli, na tuendelee kujenga watu katika dhamiri safi na ya haki inayoweza kusema huu ni uongo tuuache, na huu ni ukweli ndio tunaopaswa kuufuata. Sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tusingependa nchi yetu itumbukie katika vurugu zinazosababishwa na uchaguzi mbovu. Na njia ya hakika ya kuepuka hiyo na ya kuaminika ni kupata viongozi kwa kuendesha chaguzi za serikali za mitaa kwa njia ya haki, uhuru, uwazi, Utu, demokrasia na upendo. Wananchi tushiriki kupiga kura tarehe 27 Novemba mwaka huu. Tunawasihi wananchi wote wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura tarehe 27 Novemba kama tulivyotangaziwa, na sisi viongozi wenu tutaonyesha mfano kwa kushiriki kwa vitendo pia. Mimi mwenyewe nitashiriki. Aidha, tunaiomba serikali kuhakikisha kuwa demokrasia inatawala nchini na kutuma ujumbe kwa ulimwengu mzima kuwa taifa bado ni kisiwa cha amani, amani ambayo tuko tayari kuiishi na kuilinda. Endapo viongozi watapatikana kwa haki, wananchi hawahitaji kukumbushwa kuwa wanapaswa kuwaombea viongozi wao na kuwapa ushirikiano muda wote wa uongozi wao. Tunawatakia uchaguzi huru, uchaguzi wa haki, uchaguzi wa amani, na tufanye hili zoezi katika umoja wetu, katika upendo, ili tupate viongozi wanaotustahili kutuongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Mungu ibariki nchi yetu. Mungu atubariki sisi sote tulioko hapa, na Mungu abariki taifa letu la Tanzania. Maaskofu wenu wa Kanisa Katoliki Tanzania.